Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika fani yetu ya sarfa.
Naam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Unajua sarfa, kuna sarfa yenyewe alafu kuna at-tasrif. Sawa? Tasrif ni kusarifisha kile kitendo chenyewe kutoka hatua kwenda katika hatua nyingine. Na pindi ambapo kitendo kina au neno linapotoka hatua kwenda hatua, halijiendei endei, linakwenda biaghradi as-sarfi, sawa, kwa malengo ya kisarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Leo tutakwenda kutazama alqalbu lmakaniyu, kwa maana alqalbu lmakani, kwa maana kugeuza baadhi ya herufi kuzitoa mahala zilipotakiwa kukaa zikawekwa mahala pengine. Sawa? Yani harufi zinawezekana zikabadilishwa zikatolewa mahala kuwekwa mahala pengine kwa lengo la kufanya neno liwe jepesi, lakini kadhalika kuifanya lugha iwe katika ufasaha wa hali ya aina yake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Taarifu alqalbi almakani, taarifu hii ya qalbu almakani ni nini? Kwa maana kubadilisha au kugeuza baadhi ya herufi kuziweka mahala pengine. Huwa ibaratun an taqdimi ba'dhi hurufin ala ba'dhin. Ukisikia alqalbu almakani, kwa mujibu wa watu wa sarfa wanakusudia nini? Kimaarifa wanasema huwa ibaratun, nayo ni ibara.
Au ni sentesi. Ukisema alqalbu lmakaniyu, hiyo ni ibara, kwa maana ni sentesi an taqdimi baadhi hurufin, inayokusudia kutanguliza baadhi ya herufi, sawa, ala baadhin, sawa, baadhi ya herufi katika baadhi yake. Yani neno lina harufi hizo, lakini zinachofanya unazibadilisha zile harufi. Ilipokuwa ikae namba 3 naisogeza inakuwa namba 1 mathalan, basi zinakuwa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo kiswarfa ukisema alqalbu lmakaniyu, maana yake unakusudia nini? Ibara, unakusudia ni sentesi ambayo an taqdimi baadhi hurufin an baadhi, ya kutanguliza baadhi ya herufi na kuchelewesha baadhi ya harufi nyingine. Tunaenda sawa? Wadhalik, na yanafanywa hayo kwa sababu gani? Lisuubatin tatabuiha, kutokana na ule ugumu wa kufatisha zile herufi namna zilivyo. Nyie mmesoma balagha, mnajua kuna vitu vinavyoitwa tanafuru alhurufi, kwa maana mpandano wa, ikiwa kuna mpandano wa harufi kwa mujibu wa watu wa balagha, inakosekana fusha, ufasaha unafanyaje? Unakosekana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa huku katika sarfa ukisema alqalbu lmakaniyu, unakusudia ni sentensi ambayo inayofanya nini? Ya kutanguliza baadhi ya herufi na kuchelewesha baadhi ya herufi kwa ajili ya ugumu au uzito wa kufatisha kwa hizo hurufu alasliya, kwamba lisuubati tatabuiha alasli, kutokana na uzito au ugumu wa mfatano wa zile herufi pindi ambapo neno linapokuwa katika asili yake katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kisarfa alqalbu almakani, ikiwa kama kuna neno ambalo zile herufi zimefatana, lakini katika kufatana zile herufi zinatengeneza uzito katika ule uasilia wake, panapatikana kitu kinachoitwa alqalbu almakani, panaweza kubadilishwa zile herufi. Tunaona sawa? Ala dhauqi lughawi, na hii ni kwa sababu ya kutengeneza lugha iwe nzuri na nyepesi katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mambo ya waqad dhakara al-Imamu Suyuti, na haya majambo ameyaeleza bwana mkubwa al-Imamu nani? As-Suyuti, mwamba huyu katika hali za namna hii, hawali miati kalima, takriban maneno 100 ameyaeleza nani? Al-Imamu Suyuti. Sawa. Min almaqlubat, miongoni mwa maneno yaliyogeuzwa herufi zake. Nahau, mfano neno linalosomeka idmahalla, idmahalla, idmahalla. Tunaona sawa? Idmahalla, sawa. Ili neno lilikuwa linasomeka hivi imdahalla, imdahalla, imdahalla. Sasa pakabadilishwa idadi ambayo ni harufi ya pili ikafanywa ndio harufi ya ngapi? Ya kwanza. Imimu ambayo ilikuwa ndio harufi ya kwanza imefanywa kuwa ndio harufi ya ngapi? Ya pili, sawa, au ya tatu, sawa. Kwa hali ya namna hii tunakwenda sawa. Hii tunasema idmahalla, nilikuwa nakusudia kwa sababu hii ni hamza lilwasl liyutawassal biha ila nutqi bisukun, kwa sababu hizi hamza zimegawanyika. Kuna hamzatu lilqat'i ambayo yenyewe tathbutu fi bad'i lkalam wa tathbutu fi darji lkalam, ambapo inathibiti mwanzo wa neno na inathibiti katikati ya neno. Alafu kuna hamzatu lilqat'i. Hamzatu lilqat'i yenyewe inakuwa lilwasl. Hamzatu lilwasl yenyewe inakuwaje? Tathbutu fi bad'i lkalami wa tasqutu fi darajihi, yani ni ile hamza ambayo mwanzo wa neno inasomwa, lakini ikiwa katikati ya neno inakufa. Sawa, tunaelewana vizuri? Mfano wadhhab, au kusema wa idhhab, lakini ikianza mwanzo hapo utamwambia idhhab, naenda vizuri eh? Idhhab, nenda. Lakini ikiwa mbele, yani ipo katikati ya neno, au kusema wa idhhab, utasema wadhhab, lakini kuandikwa inakuwa ipo ila haisomwi katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo idmahalla, ili ni neno ambalo asili yake lilikuwa linasomwa vipi?
Indahalla. Kwa hiyo ikapatikana kalbu, kwa maana kubadilisha baadhi ya harufi kwa ajili ya nini? Ya kupata neno kwanza liwe zuri, lakini pia na uzito wa nini, wa kule kufatana kwa herufi zake linapokuwa hilo neno limebaki katika asili yake katika mazingira kama haya. Tunaona sawa? Al-Imamu Suyuti huyo bingwa wa lugha huyo katika majambo kama haya. Tunakwenda sawa? Au neno mukafahira, mukafahira, sawa. Ili neno asili yake ilikuwa inasomwa ilikuwa inasomwa mukarahifa. Sikiza hilo neno lenyewe, mukarahifa. Mukarahifa, hakijulikani hiki ni kiha au kitu gani? We muhasi upo, tuambie ni kiha hicho, hakijulikani, si ndio? Mukarahifa, hili ndio ilikuwa neno la asili yenyewe, lakini likabadilishwa hii mukarahifa. Angalia hii fe ndio iko mwisho, lakini ikaja ikawekwa hapa mukafahira, mukafahira, mukarahifa. Naona kwa pakapatikana vitu vinavyoitwa alqalbu lmakani, kubadilisha sehemu za zile herufi katika hali za namna hiyo, ili lipatikane neno angalau linaweza kusomeka kwa wepesi na linaweza kuwa limekaa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Lakini au neno jabadha, neno jabadha, ili neno linasomeka yani ili neno ndio lilikuwa hivi, lakini kwa sasa neno linatumika jadhaba. Jadhaba asili yake haswa ni jabadha, lakini kukafanyika kitu kinachoitwa alqalbu lmakaniyu. Sasa katika hali ya namna hii ikabadilishwa, tunaona jabadha, badala hapa kwenye be ikawekwa hii dhali, na hapa kwenye dhali kukawekwa be, ndio ikawa jadhaba. Inaitwa alqalbu almakaniyu katika kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Lakini kuna neno alaubashu, ili neno lilikuwa linasema alaushabu, sawa, sio alaubashu. Hii alaubashu ndio asili ya neno lenyewe, lakini ikafanywa qalbul makani, ikaja alaushabu. Tunakwenda sawa? Wa ghairu dhalika, na tofauti na maneno hayo ni mengi tu yaliyofanyiwa qalbul makani, yaliyobadilishwa katika harufi zinabadilishwa kutoka mahala zinawekwa mahala pengine, linapatikana neno ambalo linaweza kusomeka vizuri. Zile tanafurul hurufi zinafanyaje? Zinaondoka katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Waarabu wanajua hii lugha katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Kwa hiyo usisikie mtu anaweza kuzungumza lugha za namna hii alafu kasema hakuna mtu anaongea broken kama yule. Inawezekana kwako wewe usiojua ndio ukaona broken, lakini kumbe yeye yuko sahihi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kama dhakara shay'an mimma yakhusu ba'd alqabail, kama jinsi ambavyo alivyotaja al-Imam Suyuti, mimma yakhus, katika yale ambayo yanayowahusu baadhi alqabail, baadhi ya makabila alarabia, makabila ya Kiarabu. Sawa. Min hadhihi almaqlubat, miongoni mwa maneno haya yaliyogeuzwa. Sawa. Nahau qauli Bani Tamim, mfano kauli Bani Tamim mathala. Kuna kabila wanaitwa Banu Tamim, lugha yao wao ni lugha mara nyingi sana inakuwa ni lugha ya alqalbu almakani, inakuwa ni lugha ya kubadilisha herufi kutoka katika mahala pake. Mfano neno linalosomeka sawa raamli, wao wanasema Banu Tamim wanasema raamli, likiwa wana badala ya neno la amri, wao wanasema raamli badala la amri. Tunakwenda sawa? Si unanielewa vizuri? Banu Tamim wao wanasema raamli, sawa. Ili ni badala ya neno la amri. Kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa hii inaitwa nini? Alqalbu lmakaniyu huwa ibaratun an taqdimi ba'dhi hurufihi au ba'dhi hurufin ala ba'dhi, ni kutanguliza baadhi ya harufi na kuchelewesha baadhi ya harufi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wanaelewa balagha Nini sarfa. Kwa hiyo tofauti na hapo, kuna watu wanaweza akaona hivi akahisi ya kwamba wamekosea, lakini ndio usahihi wa lugha yao katika hali za namna hiyo. Wa ghairu dhalika, na mfano wa hayo. Kama tamtaliu lahajatu lamia, kama jinsi ambavyo zilivyojaa lahaja za kiamia, sawa, almuasara, wa zama zetu za sasa, bilkalimati, katika maneno ya aina kadha wa kadha. Lahaja zimejazana za kiamia. Tunaposema alamia, manake makabila mbalimbali ya Kiarabu, kuna lahaja kibao zimejazana, na hasa katika zama za sasa, bilkalimat, kwa maneno allati hadatha fiha, ambayo yamezuka katika lahaja hizo au katika makabila hayo, ambapo ndani yake kuna nini? Qalbun makaniyun, kuna kugeuza herufi kuzitoa sehemu na kuzipeleka sehemu nyingine na kuzichelewesha baadhi ya harufi katika hali za namna hiyo. Nahau qauli baadhihim, mfano kauli za baadhi yao, baadhi ya alamia, lahaja zao wanasemaje? Anaribu. Sawa, ukisikia neno anaribun, ili neno ni katika neno ambalo kwa sasa ambalo linatokana na neno aranibu. Sawa, aranibu ni jamu ya arnabu, sungura wengi, ndio aranibu. Sawa, lakini wao sasa hawasemi hivi aranibu, wao wanasema anaribu. Tunaelewana vizuri? Sababu ni qalbul makani, pamegeuzwa harufi aranibu. Sawa, kwao wao hawa mabwana wakubwa alamia wao wanasema anaribu. Tunaona sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo anaribu ndio lugha iliyokuwa sahihi. Wakafanya nini? Qalbul makani, ikapatikana neno aranibu, sungura wengi. Tunakwenda sawa? Wajawazun, na neno jawazun, sawa, ambapo ili neno jawazu wakalifanyia nini? Qalbul makani, ukapatikana neno zawajun, sawa, kuoa au ndoa. Wanasema jawazun, sawa, jawazun, zawajun, jawazun, zawajun, jawazun, ikachukua hizi ikawekwa huku za, alafu na wao ikafata jimu ikaja mwisho. Kwa hiyo qalbul makani, kubadilisha sehemu kutoa katika mahala kwenda katika sehemu nyingine, likapatikana neno zawajun badala ya neno jawazun. Tunaelewana vizuri? Hawa ni wataalamu wa masala ya lahajat, lahaja za kilugha katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Lakini wa ahbalun, neno ahbalun hili ni neno ambalo linasomeka ablahu, mpumbavu. Sawa, ablahu, sawa, ablahu, ila wao wanasema ahbalu. Hii ahbalu ndio neno asa ambalo lilikuwa katika asli, lakini limekuja likafanyiwa qalbul makani, likasomeka ablahu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, likaja neno atlawa. Atlawa, hii neno iltawa, atlawa, iltawa. Tunakwenda sawa? Atlawa, iltawa, hii inaitwa qalbul makani, panabadilishwa hizi herufi. Tunakwenda sawa? Lakini neno marsahu, sawa, marsahu likabadilishwa ikawa masrahu, stage. Sawa, stage zile za kuimba unapanda alafu unadumbuiza ile, ndio inaitwa masrahu. Hii hapa marsahu. Sasa alamia wao hii marsahu, sawa, wao wanaita marsah kwa sababu hii ndio nini lahaja zao katika hali za namna hiyo. Na kisarfa hii inaitwa qalbul makani, ni kubadilisha baadhi ya harufi kutoka pale zilipo, zinabadilishwa zinawekwa katika sehemu nyingine katika hali za namna hiyo. Wajanzabilu, sawa, wajanzabilu, alamia wanaita janzabil, janzabil ambayo ni zanjabil, zanjabil.
Wanasema janzabil, tangawizi, sawa, janzabil badala ya zanjabil. Tunaelewana vizuri? Sasa hizi kwa mujibu wa watu wa sarfa, wao wanasema hii ni nini? Alqalbu lmakaniyu, ni lugha ipo na inatumika na watu wanaelewana katika lugha hiyo kutokana na lahaja ya pale walipo na kabila ambayo wanatumia maneno haya kwa utaratibu wa hali ya namna hii. Tunaelewana vizuri? Wa ghairu dhalik kathir, na tofauti na haya maneno yapo mengi tu ya staili kama hizi. Kwa hiyo ni vizuri pia kusoma lahajat, lahaja za lugha, yani za makabila mbalimbali ya lugha ya Kiarabu. Tunakwenda sawa? Na sarfa na yenyewe inataka ujue qalbul makani, sawa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana sasa eh? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Sasa tutakuja kutazama ni kitu gani kitachokujulisha, yani alama gani ukiona alama hiyo itakujulisha kwa maana hapa kuna qalbul makani. Ndio tutakuja kusoma katika darasa lijalo eh? Tutaweka sasa zile kanuni za kujua qalbul makani, unaijuaje, kwa utaratibu gani? Nakwambia hili neno halikuwa hivi, lilikuwa kadha, lakini kuna qalbul makani limebadilishwa kutoka huko kuja kuwa katika hali fulani katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.